Hatuwezi kuendesha shule ambayo haina nidhamu. Na mimi nampongeza mkuu wa shule na walimu wote kiwanja. Matokeo ya kidato cha sita mazuri sana. Na hii haikuja kwa bahati mbaya, ni kutokana na kazi nzuri ambayo walimu wanaifanya. Hata asubuhi nilikuwa naye ofisini kwangu, akaniambia changamoto ya vitanda shuleni, changamoto ya madawati. Nikamwambia nipe hesabu yako, wiki ijayo nikupe hela yote, kama ni milioni 10, milioni 20 nitakupa. Nenda katengeneze vitanda, katengeneze madawati, wanafunzi wasilale wawili wawili. Nyie tunaowahangaikia kwa haya yote, na mimi kila ninapopata tatizo lililopo hapa shuleni nalitatua, nyinyi hamtaki kujitambua. Na sio wote, kuna baadhi ya wanafunzi wao hawataki kujitambua. Bweni lishawahi kuungua moto hapa, si ndio? Na leo kuna wengine sasa wanataka mabweni yawake moto. Ulishakatazwa kuja na simu, umeruhusiwa kuja na simu hapa? Kuna aliyeruhusiwa kuja na simu hapa? Lakini kuna waliokuja na simu, si ndio? Na simu zimekamatwa, si ndio? Nyingi tunaamini nimeziona. Kuna mwingine bado ana simu huko bwenini? Narudia, kuna mwingine ambaye ana simu bwenini? Huu msamaha unataka kupita leo tu. Msamaha ni wa leo tu, kama unayo simu bwenini ili uisalimishe hapa. Kuna mwingine anayo simu bwenini? Kuna mwingine ambaye ana simu bwenini? Hapana, eh? Kwa hiyo kuanzia leo ukikamatwa na simu bwenini tunakufukuza shule, sawa? Tunakubaliana hapa? Kupanga ni kuchagua. Kama unakubali tukikukamata na simu tena kuanzia leo bwenini tunakufukuza shule, tunakufukuza shule. Sawa? Hata uwe mtoto wa nani. Umeelewa? Hata uwe mtoto wa mkuu wa shule, uwe mtoto wa mkurugenzi, uwe wa mkuu wa wilaya, uwe mtoto wa mkuu wa mkoa, tukikukamata na hiyo simu tunakufukuza shule. Kwa sababu kitu kinachofanyika sasa hakikubaliki kabisa. Mmeanza kukatakata nyaya kwenye mabweni kwa ajili ya kutengeneza chaji za kuchajia simu zenu, wakati nyinyi mnajijua sio mafundi wa umeme. Kuna fundi wa umeme hapa? Hii ni ndala, sawa? Mmekata ndala, mmetengeneza chaja, mnachajia simu zenu, kitu cha kienyeji kabisa. Hivi si mnataka kulipua bweni moto? Hiki ni chaja ya aina wapi mliwahi kuona ndala kama hii imetengenezwa hivi? Adhabu ninayoitoa leo ili ukae huko wewe unakumbuka. Simu zote zilizokamatwa zote nazichoma moto hapa. Nani anafanya leo? Tunakubaliana? Tunakubaliana eh? Simu zote tulizowanyang'anya tunazichoma moto hapa hadharani. Alafu ole wako sasa wewe utakayekamatwa tena na simu.
Leo tarehe 28 mwezi wa 7 2024 tulimwomba mkurugenzi atembelee shule. Hizi shule ni shule za mkurugenzi, kwa hiyo kama mkurugenzi ni sehemu yake ya kazi kuja kutembelea shule na kuona changamoto za shule. Lakini kikubwa zaidi ambacho tumeleta mkurugenzi, tunataka kuzungumza na wanafunzi juu ya matumizi ya simu. Tumekuwa na changamoto hii kama nakumbuka toka 2019 wanafunzi wanatumia simu mpaka imefikia hatua ya kuunguza mabweni. Sasa tumekuta changamoto hii ya simu inaendelea. Kwa hiyo tukaona ni vizuri mkurugenzi aje azungumze na wanafunzi. Na sisi kwa kipindi cha miaka miwili, yani 2023 na 2024, tumekamata simu za wanafunzi 45 ambazo mkurugenzi alipokuja leo tumemuonyesha hizo simu 45, lakini pia tumemuonyesha hizi kebo ambazo wanafunzi wanatumia kuchaji hizo simu, na bahati mbaya ni kebo ambazo zimetengenezwa kienyeji. Kwa hiyo ameziona, amezungumza na wanafunzi na amechoma hizo simu mbele yao. Wakati fulani wanafunzi wanaweza kufikiri kwamba tunachukua simu tunatumia. Sasa leo tulikuwa tunaonyesha kwamba tukichukua simu ya mwanafunzi tunaitunza, na hizo ambazo mkurugenzi ameziteketeza. Kuanzia sasa sidhani kama kuna mwanafunzi atakuwa na simu. Tuna imani wanafunzi watafuata maelekezo ya mkurugenzi, watafuata maelekezo ya walimu ambao tutakuwa tunawapa kwa siku kwa siku, lakini pia wazazi watusaidie, kwa sababu wakati fulani hizi changamoto ya simu itakuwa na wazazi. Mzazi anampa simu mtoto. Sasa kama anampa simu mtoto, maana yake mzazi ni sehemu ya tatizo. Kwa hiyo tuna imani kwamba kwa somo hili la leo hata wazazi wataelewa wakipata ujumbe wetu. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wazazi wasiwape wanafunzi simu au wasiwape wanafunzi fedha zinazozidi matumizi. Tumetoa mwongozo kwamba mwanafunzi apewe fedha isiyozidi shilingi 30 kwa mwezi. Mzazi anayempa mtoto shilingi 60, 70 mpaka 100,000 Mtoto anakuwa na fedha nyingi ambayo haina kazi. Sasa hiyo fedha ambayo ina kazi inapelekea kununua simu. Kwa hiyo na imani kwamba kuanzia sasa, na tumekubaliana mtoto atakayekutwa na simu, kwa kweli wazazi watusamee, tutarudisha nyumbani.
Tukio lililotokea leo sio zuri kwa sababu inaonyesha kwamba kuna utovu wa nidhamu, lakini kwa uhalisia ni kwamba wanafunzi kwa sasa hivi tutajitahidi kubadilisha nidhamu yetu tukaweze kuwa ni wanafunzi wenye nidhamu kubwa, ili tukaweze kuimarisha na kuboresha matokeo katika shule yetu, ili tukaweze kuvunja hata ile rekodi ambayo wanafunzi wenzetu, dada zetu na kaka zetu waliomaliza walioweza kuiweka. Nasi pia tunahitaji kufanya vizuri na vizuri zaidi yao ili kuweza kufanya shule yetu ikaweze kuwa miongoni mwa shule bora. Lakini kwa tukio lililotokea leo, na tunaahidi kwamba sisi kama wanafunzi tutajitahidi kurekebisha tabia zetu na nidhamu yetu tutajitahidi kuifanya iwe nzuri kwa kufuata sheria za shule na kuwasikiza walimu wetu kila wanachotushauri. Kwa kweli kwa wanafunzi ambao wanamiliki simu mabwenini ni kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu inapelekea walimu ule muda ambao walitakiwa kutumia kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi wanaotumia kwa ajili ya kufuatilia hizo kesi za simu. Lakini pia wanafunzi hao ni kwamba tunawashauri, na sio wanafunzi hapa Kiwanja tu, ni wanafunzi wa shule nyingi, waweze kubadilisha tabia hiyo, kwa sababu sio tabia njema, na pia inapelekea shule kuwa na sifa mbaya na kuweza kupelekea matokeo ya shule kuweza kushuka. Lakini pia na wazazi wetu ambao wapo majumbani, wazazi wengi huwa wanatamani sisi watoto wao tuweze kufanya vyema na kuweza kupata matokeo mazuri kusudi katika maisha yetu tukaweze kufanikiwa na kuwa watu bora katika taifa na kusaidia katika ujenzi wa taifa. Hivyo wazazi wetu wawe makini wanapowaruhusu watoto kurudi shuleni kutoka majumbani, wawakague na kuangalia, je, mwanangu anaenda shuleni na vitu ambavyo vinaruhusiwa, na kama kuna vitu ambavyo mwanafunzi haruhusiwi kwenda navyo shuleni, basi wavizuie au kuvitoa kwa wanafunzi hao, ili kusudi mwanafunzi atakapofika shuleni akaweze kusoma kwa juhudi na kuweza kutimiza hata malengo ambayo mzazi wake anategemea kuyapata kutoka kwake.
Nawasihi wanafunzi wenzangu waweze kufanya nidhamu yao iwe nzuri kama alivyoongelea wa wilaya ya Chunya. Tujitahidi kuwa na nidhamu nzuri ili matokeo yetu tuzidi kuyaboresha. Mambo kama haya ambayo yanatokea shuleni kama utumiaji wa simu unapelekea wanafunzi kutokuwa na nidhamu nzuri. Hivyo wanafunzi wenzangu nawasihi kuacha kutumia vitu kama hivi alamu vya simu ambavyo vinatupelekea sisi tuache concentrate darasani na kufuatilia mambo mengine ya kimtandao ambayo yanatupotezea muda, tunashindwa kusoma vizuri. Hivyo.